Tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa ikiwa ni Look Up taarifa ambazo zimetoka katika sehemu mbalimbali kuhakikisha umemakinika. Tunaingia katika awamu ya pili ambapo Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amewaonya wandani dhidi ya waandamanaji dhidi ya kuharibu mali ya umma na ile ya kibinafsi. Kindiki ametangaza hali ya tahadhari kwa yeyote atakayepatikana akiharibu mali wakati wa maandamano hayo ya upinzani na kuongeza wote watakaojihusisha na uvunjaji ama kuharibu mali watapata sheria ama watakutana na sheria. Tupate taarifa hiyo.
Sheria ni msumeno unaokata mbele na nyuma. Kufuatia onyo iliyotolewa dhidi ya maafisa wa polisi wanaotumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji wasiojihami, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki leo ameelekezea kidole cha lawama upande wa pili wa maandamanaji unaoongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ya kuichukulia fursa iliyotengwa kikatiba kuharibu mali ya umma na ya kibinafsi.
Siku ya Ijumaa kulikuwa na watu wa siasa wamefanya kile waliita maandamano. Tumepoteza watu 6 ambao wameuawa katika sehemu nyingi katika Kenya, eti walikuwa wakiandamana. Tuko na maofisa wa polisi pia ambao waliumizwa na mawe na vifaa butu ambao walipigwa nao na wananchi ambao walikuwa wanasema wanaandamana. Wengine wanasema katiba inasema kuna uhuru ya kuandamana, ni kweli. Lakini wenye wanaongea mambo ya katiba hawaielewi. Mimi naelewa hiyo katiba kuliko hao waungwana.
Kindiki amewataka waandamanaji kuhakikisha kuwa mali haiharibiwi na kuonya kuwa yeyote atakayepatikana akivunja sheria basi atachukuliwa hatua kali za kinidhamu.
Iko right. Kama upendi kitu mambo ya siasa, enda pale uandamane. Kama ni mambo ya bei ya bidhaa upendi, enda sema pale mambo ya bidhaa nini kwa mkutano, useme vile unataka na useme siku ile utachaguliwa vile utafanya, alafu uende nyumbani. Hiyo ndio maandamano ambayo imekubaliwa. Katiba inasema wale watu ambao wanaenda kufanya mambo yao wasibebe silaha, wasiumize watu, wasivuruge amani ya taifa.
Kindiki amewatahadhari wote watakaopatikana wakitekeleza mambo yasiyokubalika kisheria na kuonya kuwa katiba haiwaruhusu waandamanaji kuharibu mali ya wengine, huku akiwafokea wanaojihusisha na mienendo potovu wakati wa maandamano ya kwamba serikali kamwe haitaruhusu hilo.
Ni sawa upinzani, semeni labda mko na uhuru ya kusema, harakisheni, mnachelewa. Hiyo ni sawa. There's nothing wrong with that. Asha moto, unaenda pale unaibia duka ya mtu ambaye hana hatia, anatafutia watoto wake riziki. Unatoka hapo unasema twendeni mjini katikati, unavuruga amani, unachoma magari ya watu ambao wamenunua magari kupitia loan. Hatutakubali.
Kindiki ameyasema haya akiwa kwenye mkutano wa kuapisha naibu kamishna wa kaunti ya kwanza katika kaunti ndogo ya Igoji, Imenti Kusini, kaunti ya Meru, ili kusaidia kuimarisha amani na uwiano katika jamii zinazoishi kwenye eneo hili. Hapo jana Kindiki aliwaonya maafisa wa usalama dhidi ya kutotumia nguvu na vurugu kwa waandamanaji baada ya zaidi ya watu 6 kuaga kutokana na maandamano ya Ijumaa kuadhimisha siku ya Saba Saba. Hii leo kiongozi wa upinzani Raila Odinga amefika katikati mwa jiji la Nairobi na kusisitiza kuwepo kwa maandamano mnamo Jumatano ili kulalamikia kile anachokitaja kama kuongezeka kwa gharama ya maisha miongoni mwa sababu zingine.
Ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya saba. Tatu, mambo ya IEBC. Nne, mambo ya vyama.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Leo katika Sauti ya Mwananchi, Wakenya wengi wameelezea kuunga mkono mgomo uliositishwa ama ulio